So because we already put our slab here. Mtu hapo utaona tayari slab yako
Eleza haja upate haja. Maana yake ukiwa na haja au shida ni lazima uieleze usaidiwe.
imeapia.
Matumizi yake huambiwa wenye tabia ya kunyamaza huku wanaumia kwa kushindwa kusema ukweli au kueleza shida zao ili waweze kusaidiwa.
Ushaiweka. Kwenye edit left na right hapa kwenye extension. Say naweza nikameasure kwanza hapa. Hapa hadi hapa nani yangu ina mita 6.1. Yaani hii huu upana wangu kwa kulia ni 6.1. Kwa hiyo 6.1 kushoto kulia kama mita 3 3, sio? Si ndio hivyo? Kwa hiyo ninachofanya hapa kwenye kuedit strip left na right, nakuja kuweka mita 3 hapa. Kimsingi sisi tunahitaji nchi iende, yani wawezeshe wataalamu wa ndani kuenda kwenye mfumo wa software, lengo kuweza kuwatengenezea uwezo wakawa na uwezo wa kufanya perform hai miradi mikubwa humu ndani, kwa maana tutasave fedha nyingi zinazokwenda nje za kigeni ambazo tunalipa ma consultants, wahandisi na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama nchi itajengewa uwezo huo, maana zile fedha tutasave, zitazunguka ndani, watu watakwenda kulima hata maboga.
Na tukiangalia hili jambo letu litakuwa linafanyika mara kwa mara au ndio hivi tumeanza Dodoma tu bana, ndani ya miezi miwili mitatu bana, engineer sio bana bafu bana, tuko Dar tu bana yeye.
Naam. Kimsingi tupo Dar es Salaam lakini tuko flexible. Kwa mfano hivi tunavyozungumza tuko Dodoma, maana tunafanya capacity building kwa wahandisi. Kwa hiyo sio lazima tuwe sehemu moja. Kokote sisi tunapohitajika, idara yoyote ile wanahitaji kufanya capability ya katika uhandisi tunakwenda tu.
Injinia Mohamed Kirumbi akiwa na timu yake nzima ya Kirumbi Engineering Skills Academy walikuwa na haya ya kuzungumza na wao kuhusiana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika semina hiyo wanapoendeleza
Kipi ambacho kilikuwa kigumu kwako sana unajua kufanya hapa mpaka ukafikia hapa na kuweza kuwawezesha watu na kuwakusanya mainjinia, huwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo ni kipi ambacho kimekuwa kikwazo kikubwa?
Mimi kwangu sio kikwazo, isipokuwa watu awareness.
huduma hii ya Prota Steel na Prota Structure.
Unajua watu bado hawajajua kama kuna uwezo wa kukaa ukajifunza software ndani ya nchi hii na ukawa na uwezo wa kuperform. Kwa hilo labda ndo bado. Kwa hiyo awareness inahitajika zaidi ili watu wajue kwamba ndani ya nchi hii tunaweza tukajifunza software na tukaweza kuperform na flyover kama hiyo tukadesign wenyewe na zile hela zikabaki nchini.
Okay, tukiangalia asilimia ngapi ambayo ya kazi za kwenu, ina maana mainjinia, ina maana mkipewa inakuwa ni subcontractor au kuna kazi nyingine ambazo wanapewa wakubwa wale wa nje afu nyinyi ndio mnafuata. Hii waga inakuwaje?
Hii bado ni elementary tu kwamba kama vile tulivyokuwa koloni la Mwingereza, bado kila kitu tunafikiri labda kinatoka nje ndio kinakuwa kibora zaidi. Lakini kama tutajengewa uwezo watu wa ndani, naamini wana uwezo wa kuperform ndani ya nchi hii na hizo hela nyingi za kigeni zikabaki ndani. Yeah.
Hili jambo linakuwaje engineer? Hebu tupate ufafanuzi.
Nishasema kwamba awali kwamba sisi tuko flexible, hata wewe ukiniita mimi nitakuja kwako. Umeniita bwana. Sisi tuko kikazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana engineer.
Nakushukuru sana nawe.
Pia tungependa pia tuwafahamishe pia watazamaji wetu kama kuna chochote maybe kesho pia au kesho kutwa au mkienda Mwanza, mkienda wapi, tu pamoja pia tunawajulisha watazamaji.
Ndio. Ndio. Labda tu la kuzungumza sasa, maana yake tume launch hii ProtaStructure.
Yeah.
Lakini tuna software nyingine tutaziona hapa, kama hiyo Tekla Structure ni software nzuri sana kwa ajili ya madaraja kama hii Marine Road.
Napiga. Kwa hiyo kimaliza hicho launch software
Sina la ziada, nipende kukutakia kila la heri wewe mpenzi mtazamaji unayefuatilia chaneli yetu bora kabisa na mpya ya Bamaatv.
au katikati. Yaani ni mwanzo mwisho.
Hatari sana.
Ya hatari zaidi.
Endelea kusubscribe chaneli yetu hii mpya kabisa. Jina langu ni Shukuru Chambuso na hii ni Bamaatv, ubunifu wa asili yetu. Asanteni sana.